Kwa ufupi.
Si ndio mawazo ya hovyo? Hayo ndio mawazo ya hovyo ambayo kwangu mimi siwezi kuungana nayo. Yaani wewe nani sasa uwapangie bodi ya ligi ama unandii ukatae kanuni zisiwakate Young Africans alama 15, alafu nyinyi hao hao ndio mnasisitiza kwamba kanuni zifanye nini? Zifuatwe. Bodi ya ligi walitumia kanuni vibaya kuahirisha mechi ya Simba na Young Africans tarehe 8.
Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mambo ni mengi kweli kweli. Swala la dabi linaendelea kutikisa, lakini pia swala zima la usajili, tetesi tayari zimeshaanza kuzungumzwa. Mbele yangu hapa nipo na mzee wa Shushu Hamis Kabwe. Tuanzie na hili la leo ambalo linafukuta moshi kweli kweli. Young Africans kikao mpaka hivi sasa kinaendelea na bodi ya ligi. Maamuzi yoyote yanaweza kutoa taswira kuelekea katika mchezo wa tarehe 15. Mzee wa Shushu, tuanzie hapo.
Sijajua mimi kwanza hichi kikao sijui kwa nini bodi ya ligi wamekiita. Lakini nataka kuamini ya kwamba ni mwendelezo wa busara. Ni mwendelezo wa busara, na mimi nishasema tangu awali. Kiongozi bora huwa haachi kutumia busara. Na uongozi bora lazima utumie busara kwenye mambo yake. Simuela vizuri eh? Licha kwamba kuna kanuni, sheria zinatungwa, lakini bila busara hamwezi kuamua vitu kwa uweledi. Umeona eh? Lakini hichi kikao ni cha pili sasa. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri alishawahi kuwaita Simba, Yanga na bodi ya ligi na TFF kuzungumza. Mimi nafikiri pale ndo pangekuwa pa kuanzia. Ila sijajua leo hichi kikao kitatoka na maamuzi gani. Ila maamuzi yoyote ambayo atakayotoka kwa siku ya leo, nafikiri moja kwa moja yatatoa taswira kuelekea mchezo unaokuja. Umeelewa vizuri? Licha ya kwamba mimi naamini mchezo unapaswa kuwepo. Yaani bodi ya ligi wakiumbishwa na maamuzi yatakayotoka leo na mchezo usipokuwepo, wataendelea kuonyesha udhaifu mbele ya Simba na Yanga, ambao kiuhalisia kama wataendelea kuonyesha huo udhaifu, sikufichi Mwanaisha Lukali, bodi ya ligi watakuwa wamejitengenezea kaburi lingine ambalo kiuhalisia hii sasa itakuja kuwa kosti zaidi huko mbeleni. Ifike mahala ishu ya kuwabeba Simba na Yanga na kuwalealea kama watoto mayai ifanye nini? Iondolewe, iishe. Wakiendelea kuwachekea chekea, wakiendelea kuwashikashika hawa vyovyote ambavyo wanavyotaka, mimi sikufichi, tunaelekea kuharibu mpira wetu. Na bahati mbaya tuliokuwa nao ni kwamba hivi vilabu vingine pia vyenye level ya kati vimeshakubali kuishi kwenye vivuli vya Simba na Yanga. Wao hawaangalii zaidi kuupigania mpira, wanaziangalia Simba na Yanga, kwa sababu hata viongozi wao pia na wenyewe pia wamekuwa na ushabiki wa Simba na Yanga. Yaani hawaangalii kutengeneza legacy. Yeye anachokiangalia na yeye ni mapenzi na hisia zaidi. Na inawezekana wamewekwa kwenye hizo timu kimkakati kwa ajili ya kusaidia Simba na Yanga. Sasa hatuwezi kuendeleza mpira wetu kwa staili hii. Obviously mpira wetu utakufa. Simuela vizuri.
Ndio.
Sifa zitakuwa za hizi timu mbili tu, Simba na Yanga, ushindani utakuwa hivi, mwisho wa siku huyu akifanywa hivi mwingine ataona anaonewa. Huyu akifanywa hivi mwingine ataonewa na mwingine ataona anaonewa. Wanakuwa ni kama vile watoto mapacha. Kitu ambacho kwangu mimi nafikiri haiwezi kuwa sahihi. Bodi ya ligi, haya maamuzi ya leo watakoenda kuyatoa hapa na hichi ambacho atakachokubaliana nacho hapa leo hii hakipaswi kuathiri kwa namna yoyote mchezo wa tarehe 15. Kitu pekee ambacho mimi nafikiri kinaweza kuwa ni kizuri ni wametumia busara.
Unaona hili likienda kutokea kwamba Young Africans wakakubali kwenda kupeleka timu siku ya tarehe 15 nje ya bodi ya ligi, tunaona mashabiki wa Young Africans wakiwa wanahanikiza kwamba hawachezi, hawachezi. Huoni kama viongozi wa Young Africans wakikubali kule ndani watakuwa wamewaangusha mashabiki wao ambao wanasema hawataki mchezo uchezeke, na wakikubali basi wao viongozi hawezi kuondoka?
Kwa sababu kitu kimenishangaza kama wale mashabiki ambao wameenda kukaa pale nje wakati kikao kinaendelea, wao wako nje tu wanapiga kelele ya tucheze tucheze. Yaani kama vile wanaonekana kama vile hawana kazi za kufanya. Si umeelewa vizuri? Wameitwa viongozi wenu kwenda kudiscuss.
Masuala ya uongozi ya kiutawala, wakishatoka pale si watawapa taarifa. Nyinyi mmeenda pale kufanya nini? Kupiga piga kelele, hatucheze, hatucheze, ili iweje? Sijui umeelewa vizuri. Ili iweje? Yaani wewe nikuza mwana Sharukali, wala wameenda pale ili iweje?
Wanataka kujua mapema taarifa,
Sisi kujua sasa kupiga piga kelele magoma pale, makelele ya nini sasa? Yaani ikiwa ina maana gani?
kuonyesha msimamo wao zaidi.
Msimamo si washasema, tayari ushasema na klabu kwamba hawachezi. Na sisi tunaunga mkono, mimi naunga mkono Young Africans kusema kwamba hawachezi. Waache kucheza kwa sababu wanachokipigania. Mimi naamini pia kitatengeneza na sura mpya kabisa kwenye mpira wetu. Yaani sio tu wao, hata wengine pia watanufaika na hicho ambacho wanachokifanya Yanga. Ilibidi kati ya Simba na Yanga mmoja wapo ajitoe mwanga ili bodi ya ligi na TFF waone wafadhilaka wapundaka. Sijui vizuri eh? Kwa hiyo wakishajitoa mwanga kama hivi, bodi ya ligi na TFF wakiwa wanasimamia sheria ipasavyo na kanuni, ina maana watakaofaidika na hawa wengine pia watakuwepo, akina Azam na wenyewe watakuja kufaidika. Sijui vizuri. Kwa hiyo hiyo issue ya hatuchezi, hatuchezi, mimi naungana nao 100%. Ambacho mimi nachogombana nao ni kwamba leo wanaita press conference, mara sijui mashabiki wao wameenda sijui kufanya nini, mara sijui, yani propaganda za ajabu ambazo kiuhalisia hazina kichwa wala miguu. Si mshatoa msimamo wenu? Mwanaume huwa anaongea mara moja, bwana, kitu fulani sitaki, imeisha hiyo. Alafu baada ya hapo ni matekelezo tu, mnakuja kutekeleza kweli. Tuone tarehe 15 Young Africans hawapeleki timu. Bodi ya ligi na wao wanapaswa kusimamia msimamo wao kwamba mechi inatakiwa ichezwe, lakini kama haitoshi Simba na wenyewe wanatakiwa wapeleke pale na tuone kanuni zikifuatwa. Watu wanasema oh, tarehe 8 kwa nini hamkusema hivyo, kwa nini haikufuatwa na kadhalika. Tarehe 8 bodi ya ligi wamehairisha mchezo kulingana na kanuni, na kanuni zipo, watu hawasomi kanuni. Sijui vizuri. Lakini hichi anachokipigania Yanga sasa hivi, Yanga hapiganii kikanuni.
Kililia Yanga.
Unamteteaje Yanga? Sijui umeelewa vizuri. Yanga kasema tu hatuchezi kwa sababu zipi?
Sababu zao wamezitoa, wanataka haki.
Haki ipi? Ndio hicho ambacho wanasema kwamba haki ipi, wao wanataka oh, sijui uchunguzi ufanyike na nini, uchunguzi uliofanyika majibu yatoke. Sasa mimi nikawauliza swala la msingi. Bodi ya ligi baada ya kutoa tangazo kwamba uchunguzi unapaswa kufanyika na kila kitu, sijui vizuri. Unakumbuka wakati walipoahirisha hilo mchezo, viongozi mashabiki walilipuka, hatuchezi tena hii mechi hata iweje, kama unakumbuka vizuri, sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Watu wamesema tunafanya uchunguzi. Ina maana kwangu mimi kama wangekuwa na hekima na busara na wangekuwa hawataki tufike hapa tulipofika, wangetulia wakasikiliza bodi ya ligi wana huo uchunguzi wao. Baada ya hapo wakahoji, wakauliza. Lakini ilikuwa ni hatuchezi, hatuchezi, maandiko kwa viongozi na nini, baadaye mpaka wakaifile hii kesi kasi bila huo uchunguzi haujakamilika, wala hawajui nini ambacho kilichotokea. Lakini kama haitoshi, mheshimiwa waziri akawaita wakakaa kikao, hawakupata solution. Ndio kinachonishangaza, hichi kikao tena cha leo cha nini? Si umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata sababu zao pia wao walishindwa kuzisimamia.
Kipindi Kabwe unaendelea kushangaa, unaona baada ya sakata hili kuna baadhi ya viongozi wataweza kujiuzuru.
Hamna kiongozi anaweza kujizuia. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Afrika hii. Wewe Mwanaisha Lukali, Afrika viongozi hawana huo uweledi, hawana huo uwajibikaji. Afrika hii, Afrika kiongozi yeye kutumikia umma ama kutumikia kitu chochote kama kiongozi, yeye anaona kwake ni ajira na ametoboa kimaisha. Yaani hafanyi kama wito, anafanya kama sehemu ya kujitengenezea fedha. Sijui vizuri. Anafanya kama sehemu ya kujitengenezea fedha, ile ni ajira, atengeneze zake fedha. Sasa wewe umuondoe mtu kwenye ulaji atakubali? Ni ngumu. Yaani huo uwajibikaji ambao wanataka watu hakuna, kwa sababu Waafrika wengi huwa wanaongoza kama sehemu ya ajira, sio wito. Yaani nitumikie niache legacy kama wenzetu wanaofanya. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na kama ingekuwa ni hivyo, mambo mengi yangekuwa yamenyooka, si tu kwenye mpira wa miguu, mambo mengi yangekuwa yamenyooka hivi. Kwa hiyo hicho kitu wala hakiwezi kutokea. Na kibaya zaidi, mzee Mguto yeye anamaliza zake muda wake, kama sijui kama miezi miwili sijui mmoja, hata jiondokea zake. Yaani kuna vitu vingine vinachekesha. So kwangu mimi nafikiri wanachokifanya Young Africans ni sahihi kwa kile ambacho wanachokipigania. Lengo na madhumuni, wanataka sheria na kanuni zifuatwe ambazo kiuhalisia hata wao wamekubali kwamba hawataki kubebwa, na hata Ishu ya udhamini mwenza pia, ile udhamini wa vilabu vingapi na wenyewe pia inabidi waupigie kelele. Si ndo njia zote hizo hizo. Simula vizuri eh? Lakini pia ishu ya kubebwa bebwa na waamuzi pia, Simba, Yanga na timu zingine haitakiwi. Umeona? Na mambo mengi. Kwa hiyo Yanga wanachokipigania wapo sahihi, na ndio maana nikasisitiza ya kwamba tarehe 15 wasipeleke timu na wakubali kugharamikia kile ambacho watakachokifanya, kukata alama 15, kukatwa alama 3, wakubali. Ila sio baadaye tena waanze kupaniki wauchukue mpira waupeleke mahakamani. Hapo watakuwa hawafanyi harakati.
Kabwe, na kumbukumbu zangu zinaniambia katika presi ya juzi ya wazee walisema hawawezi kukatwa alama hata moja, na ikitokea inafanyika hivyo basi ligi itakuwa imeishia hapo. Kwa ufupi.
Si ndio mawazo ya hovyo? Hayo ndio mawazo ya hovyo ambayo kwangu mimi siwezi kuungana nayo. Yaani wewe nani sasa uwapangie bodi ya ligi ama unandii ukatae kanuni zisiwakate Young Africans alama 15, alafu nyinyi hao hao ndio mnasisitiza kwamba kanuni zifanye nini? Zifuatwe. Kama kulikuwa kuna udhaifu kwenye kanuni na nyinyi mlishiriki kuutengeneza. Kwa mfano, wanasema bodi ya ligi walitumia kanuni vibaya kuahirisha mechi ya Simba na Young Africans tarehe 8. Huo udhaifu wa hiyo kanuni nyinyi pia mlikuwepo kushiriki kutengeneza, sijui bila vizuri. Kwa hiyo hata kanuni zilizotengenezwa sijui za kukata alama 5, watu kupewa alama 3 na magoli 3, umeona? Yaani hamzikwepo kwa sababu na nyinyi wakati zinawekwa hizo kanuni na kitabu mlisaini kwamba ziwepo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri wazee wanajidanganya na ni kama vile porojo tu. Wewe kubaliana na ni porojo. Kiuhalisia bodi ya ligi na TFF wanapaswa kusimama imara. Asiyeleta timu tarehe 15 alambwe alama 15, na atakayeleta timu sheria zifuatwe, kila kitu apewe alama 3, maisha mengine yaendelee. Harakati za Young Africans tumeziona, lengo ni kuukomboa mpira wetu, na viongozi wa bodi ya ligi na TFF akili itakuwa imewaingia kwamba kumbe hicho tunachokifanya sio sahihi, tunawabeba sana. Kwa sababu wewe fikiria, kumbe ina maana Simba na Yanga kabla ya hapo walikuwa hawafanyi training, mazoezi siku moja kabla ya mchezo kwenye mechi yao, ila wengine walikuwa wanafanya, wao walikuwa wafanya, yani walikubaliana makubaliano maalum, wakawa wanaisigina kanuni, simuela vizuri bila shida yoyote. Kwa ndio maana hili swala lote limeleta taharuki baada ya Simba siku hiyo kwenda kufanya mazoezi pale. Ina maana watu wakashangaa, mbona tulikubaliana hivi? Kwa hiyo ina maana nje ya kanuni kumbe kulikuwa kuna makubaliano mengine ambayo wanakubaliana wao Simba na Yanga. Kwa hiyo tunajuaje kama kwenye ligi labda bodi ya ligi na Simba na Yanga kuna baadhi ya makubaliano ambayo wamekubaliana ambayo sisi hatuwajui? Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF hawapaswi kuvipendelea hivi vilabu. Ni wafadhilaka wapundaka.